Ah, we, subiri. Sasa mbona wewe unataka tu klupu klupu, why?
Natoka pesa kidogo.
Unatakiwa ukiondoka sehemu umwage mgeni wako. Kwa nini unaniacha? Mimi nimekuwa mlinzi wa nyumba hapa. Sinakuuliza.
Rafiki yangu, inakubidi kupumzike kwanza.
Mimi nipumzike. Mwangalie macho kama mchawi. Anayetakiwa kupumzika mgonjwa, tena mgonjwa ambaye yuko mahututi, hoi bin tahabani. Sio mimi. Mimi kwa taarifa yako nikwambie bibie, umesikia bibie? Nikwambie mimi nishapumzika nikiwa kwenye basi. Nimelala sana, nimeota ndoto nyingi sana. Nilikuwa kwenye ndoto naimba mapambio ya msiba. Ona, unajua ndoto ya kuimba mapambio ya msiba?
Hapana, sijui.
Hapana. Nyo.
Sasa ufanye hivi. Pika basi, kuna unga mle ndani mle na mboga ndani ya friji.
Mimi
Wewe pika, after then mimi nakwenda dukani tu pale narudi chapo.
nipike. Wewe nichukue. Wewe bwana nichukuliaje? Mimi nipike? Ndakupa WC. Mimi nipike? Mgeni atakiwa kupika. Mgeni akija kwako anatakiwa ale bure, alale bure, umwoshee vyombo, umfulie nguo, ndio sheria ya mgeni. Wewe mgeni gani mimi? Mimi si mgeni. Sasa nataka nipikie. Sinakuuliza. Wewe kipara vipi? Sasa sikiliza. Kwa sababu mimi ni mgeni nataka nizurure Dar es Salaam nijue. Sasa hivi nataka kula chipsi. Mimi nimesikia Dar es Salaam watu wanakula chipsi. Nataka ukaninunulie chipsi sahani hizi 5. Nazitandika zote nazimaliza pie.
Sahani tano zote.
Sahani 5 ona na nyingi. Sasa sahani 5 za chipsi ni sawa sana ugali robo. Wewe tena unazina ndoo nyingi. Sinakuuliza. Macho kama mchawi. Twende. Wewe nifunge mlango mimi. Usinkele sasa hivi. We, usigune. We. Tukutanike vibao mimi. Mlango mgumu. Mlango wako mgumu.
Kisha hapo chini.
Mlango wa Dar es Salaam bwana. Sisi kwa kijijini ukiweka pazia tu kiroba umemaliza. Lakini huku maka mlango pazi. Ah, twende kanule chipsi. Twende, hata ukinuna ndo chipsi unanua. Na ukinuna mimi ndo nitaacha kuchukua chips. Hayo twende bwana.
Ah, twende twende.
Unaniwekea mikono mfukoni kama vile kibesile. Twende nikakupulule hela huku. Ngoja niweke beseni la watu hapo. Hayo sio? Tangulia. Wewe unanichukuliaje mimi? Umeona bwana? Wewe chips kuna mademu huku.
Wengi sana.
Wapo?
Wengi sana.
Utanitongozea? Eh?
Kazi ndogo hiyo.
Huku. Ehe. Wewe mimi na staili zangu za kuogelea. Mimi nikianza kupiga mbizi naweza nikalala hivi. Alafu naenda hivi. Natukia kule, enda kwa mpaka kule. Mimi sina sehemu kama hizi, mimi naweza nakuja tena nitenga kama huu. Huu wa kucheza kung fu. Unajua kung fu? Unafanya? Kwa. Siruki tena huku. Kwani nichukuliaje? Mimi napiga staili za Bruce Lee. Wewe unazijua staili za Bruce Lee? Hizi staili za wewe nakosa.
Zakulia hiyo.
Wewe kama boya, usione mimi kuleta kubichi, basi naona kama vile wewe umewini.
Umewahi kufika bichi?
Wewe unajua kama mimi najua kupigana? Eh? Wewe Maana mjomba, mimi sio poa. Twende sasa. Muona mwana? Ah, wewe si Priscilla Kisinda. Priscilla. Hey, Priscilla.
Anakupiga kitu.
Wewe huyu Priscilla Kisinda huyu, yule mchezaji wa mpira ndio huyu. Nini wapi? Ah, Priscilla. Hey, vile vile. Priscilla. Hey.
Kitu chake.
Wewe unalinga bila una Priscilla gani Kisinda wewe? Ondokeni hiyo kwio. Wewe unasemaje? Anko, mjomba, kaa pembeni. Kaa pembeni. Wewe unasemaje? Shika viatu. Wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Nyo, una Priscilla Kisinda gani wewe? Mwizi wewe.
Kisinda.
Wewe nadhani mimi mgeni hapa katika hili jiji la Dar es Salaam?
Nimekuona live.
Mwangalie nyo. Twende. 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 Ah, haya maji yananifuata. Ah. Wewe unapokuja Dar es Salaam usiwe bwege, usiwe zuzu. Usitupe. Ah, kachukue. Wanaje kama hivi nimetoka kijijini hivi.
Wewe unaona? Yaleta mwenyewe. Check.
Ah, warembo hai. Hii Dar es Salaam kuna wanawake wazuri.
Wapo.
Eh, sema huyu. Mbona kule wewe?
Ogelea huko.
Dar es Salaam kuna warembo. La haula.
Anasoma huyo. Anasoma.
Anasema hiyo kwio.
Usimsumbue.
Anasema hiyo kwio.
Huyo atakuja kuwa mwanasheria wa baadaye. Atakufunga siku moja huyo.
Hebu tena kule kwenye mademu mademu bwana, wewe una maana. Twende kwenye mademu mademu.
Pita huko.
Twende huku.
Ogelea huko.
Huku kuna mademu wengi. Nataka nipate mchumba mmoja ambaye anaendana na mimi, mwenye hadhi yangu. Mimi nataka kuwa superstar.
Una hela.
Ela wewe ndio unanipa.
Una hela.
Tena nipa.
Wewe. Mademu wanapenda hela rafiki yangu. Utaumia.
Mademu wa Dar es Salaam wanataka kuongopewa. Nishaambiwa ukimwongopea mwanamke wa Dar es Salaam unampata. Kipala. Wewe mbona umekaa kama vile zuzu? Unakuwa kama vile demu wa Facebook. Yaani hata hujiachii. Hebu jiachie bana. Hebu lete michongo.
Michongo iko hivi bana. Kuna shughuli moja ya umeme, kuna dada mmoja anahitaji wireless nyumbani kwake. Nyumba yake ilipata si shoti. Anachokuwa anakihitaji yeye ni fundi. Sasa fundi nimetafuta kokote sijafanikiwa. Sasa nilifikiria hii kazi ningeifanya mimi. Tatizo mimi sasa sina uzoefu na umeme.
Sasa hii mimi si fundi. Wewe hujui kama mimi fundi?
Wewe ni fundi?
Mimi fundi umeme, tena mimi nimesoma. Sasa kwa taarifa yako, ili uwe kungwi wa masaa ya umeme, kungwi mwenyewe mwenyewe lazima usome ili ugraduate.
Oh.
Sasa masuala ya umeme lazima kuna elimu uwe nayo ili uwe na diploma kubwa. Mimi nimesema somo la civics kwenye mambo ya umeme, civics.
Physics, yeah.
Civics C.
Civics.
Civics, maana nzuri. Nimesoma maarifa jamii, jiography, maana vizuri. History, maana vizuri. Nimesoma nini? Somo lile la haiba na michezo. Somo la haiba na michezo ndio somo la mwisho. Sasa nikupe taarifa. Somo la haiba na michezo ndio somo la mwisho kwenye mambo ya UTANESCO. Ukishasomea hayo wewe ndio unakuwa TANESCO kungwi. Kwa hiyo mimi hapa ni TANESCO kungwi.
Bookkeeping na commerce hujasoma?
Wewe nishakwambia mimi ni professional. Ukishaambia mtu ni kungwi, maana yake wewe ni professional. Sasa nikwambie kwa maujui, umeme una tabia, ukimwona mtu unamuogopa. Umeme si jini. Umeme ni jini. Sasa mimi si kama pasta, mimi si kama mchungaji. Kwa hiyo umeme ukiniona pap, nimetokea kama hivi, unasema yule amekuja yule, unaanza yenye kurudi nyuma cha cha cha. Ukitoka hapo unaanza kukimbia. Unajua uelekeo wa umeme?
Hapana.
Umeme huwa unaelekea, unatoka mashariki unaenda kaskazini, ukitoka kaskazini unaenda kusini, ukitoka kusini unaenda magharibi.
Alafu baadaye uwe unazunguka hivi, au una eneo maalum la kwenda, unazunguka hivi kama kimbunga cha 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 cha. Umeme si kama upepo.
Unaweza kwa hiyo kazi.
Si anaweza hiyo kazi, mimi ni mkufunzi wewe. Mi shosho. Mi ndio mimi. Mi sio poa.
Una vifaa. Una vifaa.
Vifaa ndio nini? Umeme kani mpaka uwe na vifaa?
Vitendea kazi lazima ufike pale uangalie angalia umeme, shoti imetokea wapi, umeme unatoka wapi, unaenda wapi? Eh?
Hebu sikiliza. Nenda ndani katika karatasi, niandike namba hapa, niende mwenyewe. Nikafanye kazi hiyo chap chap mimi hapa nipate hela. Mimi mjini sijakuja kushangaa shangaa, nimekuja kupiga kazi kwa sababu mimi ndio professional. Okay?
Nitakupeleka mwenyewe bana, uende leo leo. Anakujua huyo dada?
Nipe namba niende mwenyewe, usinipangie. Unaifanya wewe ndio unamjua sana kuliko mimi. Mimi si ndio fundi? Mimi ndio namjua. Andike namba ndani. Alafu wewe kipara unajifanya msomi. Unajua masuala ya umeme wewe?
Umeme.
Mimi na degree.
Hata siujui mimi. Una degree ya nini?
Yaani nyinyi watu ambao mmenyoa nyoa nywele mnajifanya kama vile salama ya taifa, kumbe ushuzi tu nyinyi. Nyao. Andika chapu chapu mimi nikarekebishe umeme huo. Nachukua hela sasa hivi ya bure bure. Alafu nimesikia hiki kidada hiki ambacho naenda kufanyia kazi ya umeme hiki. Kidemu kizuri, ndio kasema za kizuri. Sasa kidemu kikifika pale najifanya tengeneza umeme sasa, nakivizia kidogo kiinama kidogo, kiinama chwa chwa. Ah! Namalizana naye, mimi si ndo fundi. Kipara. We Kipara. Mwe, fanya haraka bana.
Karibu. Ah. Jirani.
Jirani.
Karibu sana.
Asante.
Za huko bana, kutokako.
Nzuri jirani. Jirani, mimi kilichonileta hapa. Hapa kwako hapa na siku tatu nimeona una mgeni. Kuna mkaka mmoja hivi ana nywele kama zimechanua chanua hivi, anapenda kuvaa kikanga. Kimepauka.
Ndugu yangu yule. Ndugu yangu.
Hajamaliza hata mwezi toka amefika hapa. Basi leo asubuhi nimeenda kwa rafiki yangu. Nilivyofika pale, nashangaa rafiki yangu ananitambulisha, ananiambia huyu hapa ndio fundi umeme, nyumba yangu imepiga shoti. Sasa nimeamua kumtafuta fundi umeme, ndio huyu amekuja kunitengenezea umeme. Namwangalia hivi, si ndio yule mgeni wako aliyokuja hapa kwako? Basi nikamsalimia, yeye namsalimia, naona mtu ananifanyia hivi hivi hivi. Nikamwambia wewe baba kulikoni? Nikamwambia wewe si ndugu yake Elisha. Acha kukane. Amekukana, hakujui, hakufahamu, katu katu. Yaani tena kaja kunishushua. Mpaka rafiki yangu akaniambiaje, wewe nawe unapenda kufananisha sana watu. Nikamwambia huyu simfananishi, huyu ni jirani yangu. Amekuja kwa jirani yangu. Huyu ana siku tatu hata mwezi hajamaliza. Jirani, kilichonileta hapa nikuje kukwambia huyo ndugu yako ni fundi umeme, kwa sababu naona ni Mswahili Swahili, yani ni mjanja mjanja, ni mjanja mjanja. Kamaliza hapo sasa, kaomba chai. Anasema yeye hawezi kufanya kazi bila kunywa chai.
Yule ni fundi. Ni fundi kabisa.
Jirani, yule fundi na kile kikanga.
Ni fundi yule, fundi umeme.
Basi umeme unaingiliwa.
Amesoma VETA miaka mitatu yule. Kafanya kule shughuli, baadaye mimi ndo nikawa nimemwita kuja huku na ni mjini. Tusaidizane na ni kusaka pesa. Kwa hiyo wewe bana, ondoa shaka. Pengine huenda kuna maneno mengine amekwambia labda amekusumbua sumbua nini. Eh? Si unajua tena yule.
Wala hata mimi
Anapenda sana yule mabinti binti nini.
sasa haya unasema wewe. Mimi hilo shaka sina na ile wasiwasi sina. Ila napenda kumhurumia tu, kukumhurumia ndugu yako. Kama unataka kumpoteza ndugu yako utampoteza.
Sikufichi. Ndugu yako utampoteza. Kama fundi kweli. Haya. Lakini kama sio fundi litamkuta jambo. Tena jambo lenyewe. Hey, jirani. Wala sina maneno mengi mie. Naondoka.
Maneno hayo vipi? Lakini jirani yangu
Sina jirani, nikuja kukwambia tu hilo. Si umesema ni fundi yule baba?
ni fundi.
Ni fundi eh.
Yaani wewe ukiwa na kazi yule, niambie tu mimi, afu mimi nitamwambia yeye, atakuja pale nyumbani kwako kutengenezea umeme ama popote kule ukisikia niambie mimi tu ase jirani yangu. Tusaidizane kutafuta pesa. Na shida na hela.
Hey. Haya jirani, nitakuja nikwambie.
Shemeji yupo nyumbani?
Usinizuge. Yaani usinipoteze mada kabisa.
Ah, jirani. Yaani basi kutaka na sisi kujua kinachoendelea nyumbani kwako si ni dhambi.
Ujue hiyo nini?
Ah, jirani wa mimi huyo. Da. Ah, I see. Walishaanza maneno yao hawa. Nimeleta fundi mpya na sisi mwendo wa kula hela tu nini. Tenda kama zote. Lakini sijawahi kumuona kama kuna kitu kwa kumefanyika. Okay, sawa.
Unaoni? Unaoni? Oya. Jamani, kateni huko. Piteni huko eh. Unaoni? Umeme huu. Unaoni niliwaambia mimi? Umeme huu. Sasa pale na alisho yule. Tupi chini vindali vyake. Mimi siniwaambie majirani.
Ni shughuli.
Umeme kama kitu kitu vile umeme.
Dada ishu.
Niiti mimi peke yangu. Mimi mke wangu anafahamu yote haya.
Wewe unajua kazi ya umeme kanengeneka mwenyewe.
Unaona? Hebu sogea huko na mnyime hewa huku. Vipi ajanya huyu?
Hamna, lakini anaonekana tu ameloaloa, sijui ni maji.
Anaonekana mzima huyu jamaa.
Basi itakuwa alikuwa na haja kavu. Yaani ukiwa unalisha lazima
Itakuwa ni kweli, ni kweli.
ha.
Yaani ashukuru Mungu mzima.
Jamani. Elisho. Elisho.
Naam.
Hem toka huko. Unaona bwana? Unaona kazi ilitokea.
Anaungurumia.
Yaani wewe sababu ya roho yako mbaya unashinda mimi kunipatia kazi, unajua kabisa mimi ni fundi umeme international. Yaani roho yako mbaya unanibani mimi kazi ili mradi tu aje umemleta ndugu yako kutoka Dundanguru unamsakizi umeme. Unaona sasa ameshafariki huyu. Huyu goodbye.
Hivi wewe uliona hiyo kazi ukimpa Mungu tutafaidi? Tutanenepa, tutabadilika rangi tuwa wazungu, eh? Au utakuwa na unywele mpaka huko? Haya, ndio hivyo. Ulisema ndugu yako fundi, nilikuja kukuuliza wewe hapa. Ukanitolea mijicho. Ni ndugu yangu kaenda VETA, kamaliza chuo, ana vyeti. Haya, mwenye cheti chake ndio huyu hapa. Upo. Upo.
Sasa nikwambie Elisho.
Shuzi lako ili hapa baba, libebe.
Nikwambie Elisho. Tunazika lini hapa? Au tunaenda kuzika sasa hivi?
Umempiga?
Lakini huyu mzima.
Eh?
Umempiga?
Kapiga shote huyu. Tena ameshakufa huyu. Hapa alivyo roho ishaache mwili huyu.
Huyu mzima bwana.
Sasa ana ngulume wapi?
Anaungurumia kama kangumbilo. Kasikilie.
Ana ngulume nani?
Sasa sikiliza.
Hii silencer ya kifo. Hii silencer ya kifo.
Hapana, huyu mzima.
Sasa hivi huyu anachati na malaika.
Lakini huyu hajafa jamani.
Unasemaje?
Hajafa.
Lakini bambo kama bado huyo ana nani?
Wewe una x-ray? Hajafa una x-ray?
Anafanya huyu hajafa huyu.
Hajafeti.
Hakuna, hii pini loki. Pini loki ya kifo.
Mapambio.
Eh bwana, naomba turubai hapa nani msaidie.
Ushukuru Mungu mzima.
Bora hesabu. Pima, pima.
Jamani, lakini huyu mzima.
Unasemaje wewe?
Bana samani kidogo turubai basi.
Wewe kelele wewe.
Nini?
Mwakeni apime jamani.
Hapana, huyu mzima jamani.
Bai hapa nchi ngapi hapa naweza kuchukua nani ni Runda hii.
Ndio.
Ase nisaidie kwanza.
Sasa kufanyaje?
Tumsaidie mpeleke wapi?
Mwangu pima, pima, pima,
Pima, pima, pima, pima jirani.
Yule inabidi aende mochwale.
Jamani.
Tuanze mapambio.
Hapana, huyu nyewe.
Amekwenda, amekwenda kwa umeme.
Amekwenda.
Amekwenda, amekwenda kwa
Amekwenda kwa umeme.
Amekwenda kwa umeme.
umeme.
Amekwenda.
Anavamio kazi za watu atakufa. Ukome na ukome utakuzikwa na umeme.
Umeme. Kabisa.
Sasa huyu kwetu mchome moto.
Kutokana na kazi yake kabisa kabisa.
Kama wale wanani mumiani wale.
Jamani huyu.
Jamani, mimi kwanza nakaushauri kidogo.
Jamani,
Elisha.
Sasa bambo, Ushatunga seli za wimbo wenu?
jamani.
Ya moyo.
Ajafi.
Huyu mzima.
Aja.
Wewe usimguse hivyo. Utamuongezea baruti za maisha yake Mungu, atakufa vibaya sana huyu.
Baruti.
Mwache afe taratibu hivi.
Asikipima yani mapigo ya moyo kuyapampulisha.
Sasa mume wangu sikiliza.
Nini?
Sasa huyu
Ushaanza mawazo.
sikiliza kwa sababu huyu mtu anaunguruma. Sikiliza basi, nisikilize mimi mkeo.
Ndio.
Basi unamsikiliza ushauri wangu? Huyu bwana huyu anaunguruma. Utafikiri jenereta na halina mafuta. Lakini ninapomwangalia huyu kijilo chake bado kidogo ndo kinaishiria.
Wewe una darubini? Mimi unajua nisingefika katika masuala kama haya bila wewe kuniambia.
Naomba nisikilize. Najua hilo. Sasa sikiliza. Cha kufanya hivi, mtu kama huyu tumwagie maji ya baridi.
Ili maji ya baridi.
Asa hilo mimi hilo kweli, hilo neno hilo.
Kabisa.
Maji ya baridi ili iweje?
Ili azunguke.
Sikatoa
Wewe moto.
Wewe tulia.
ushauri.
Maji ya baridi ili azinduke.
Nini?
Huyu si anachemsha jenereta tujue kama kazima au mzima au vipi?
Bwana Bambo, mbona wewe kila kitu unakuwa mbishi?
Sikiliza.
Acha mwagie maji bana.
Sikiliza sasa.
Basi.
Huyu tumtekenyo.
Umteke.
Tumtekenyo kama bajaji.
Basi.
Hilo nalo neno.
Na kweli mimi ni mtekenyo. Umeme usiku wa kuchezea teni.
Watu na kabisa.
Mimi international Mpaka first aid ya umeme mimi naijua.
Kweli kabisa. Nakuaminia.
Unaona?
We noma.
Ndio tunaijua.
Sababu lazima kazi kiuno.
We noma.
Huyu bado ana umeme huyu. Bado ana umeme. Usipoweka vizuri hivi namna hii, unaweza kanipasua mimi mbavu.
Kweli. Kwa tusogee kidogo.
Umeme. Wewe mwache usimshike.
Mwacheni jamani. Fundi fanya yako. Wewe nenda uwahi kurudi kwa sababu ninapokuagiza wewe wangu
Sawa mama, nitawahi kurudi. Ila huko njiani huko kuna mtu ni ananisumbua vibaya mno. Yaani kila nikiwa natembea ni ananiitaita. Yaani hata sijui ni anataka nini kwangu.
Anakuitaita?
Ananiitaita na huko mitaani ni ananisingizia kwamba anatoka na mimi.
Wewe hebu nyosha maelezo. Unatoka naye na maana unaenda naye Kariakoo, Vingunguti, Buguruni.
Sio hivyo mama, yaani anamaanisha kwamba eti mimi natoka naye kimapenzi.
Mwanangu, kwani umetoka naye?
Mama, mimi sitoki naye yule mtu na siwezi kufanya kitu kama hicho. Hivi yule mtu hivi umemwona mwenyewe anavyofanana? Yaani aeleweki ni mkaka, aeleweki ni mbaba. Ni ukimwangalia ni ana mindevu kibao, yani ni aeleweki. Yaani mimi siwezi kutoka naye yule mtu hata siku moja.
Mwanangu, nikwambie kitu. Kama hujatoka naye basi, hebu relax. Kuwa huru. Sasa nataka nikwambie kitu. Atakapokusumbua tena, njoo uniambie. Sawa? Basi sawa, nenda uwahi kurudi.
Naya mama, bye.
Haya mwanangu.
Bana, fumanizi baya bana. Unaweza ukaingia kwenye nyumba ya mtu ukafumaniwa ukageuka ile demu bure. Mimi mambo haya sitaki. Napoingia kwenye nyumba ya mtu najiamini, nataka niwe huru. Odi.
Karibu.
Karibu nini sitakuongea wewe? Kibosile hapa mimi nimeingia. Wewe karibu. Wewe vipi? Mzima?
Mzima sijui.
Ah, mtoto wewe, kila nikikuona mimi roho yangu mimi inauma sana. Hiki kidemu hiki kinanisumbua. Wewe unajua kama siku ya jana kaza nilikuwa.
Sasa umenifuata huku mpaka nyumbani jamani, unategemea nini? Na wakati unajua kabisa kwamba mimi naishi na mtoto hapa.
Ah, huyo mtoto wako yeye tamjua mwenyewe. Mimi anihusu huyo. Mimi unanihusu ni wewe. Unanihusu ni wewe, ni wewe. Kuhusu huyo mtoto wako mimi kwanza simjui. Kwa hiyo alafu sitaki kumjua kwa sababu mimi ni superstar. Sema nielewa vizuri. Au sio? Au sio? Sema show show. Au sio?
Sho sho.
Show show tu. Ndio hivyo. Mwanaume akisema au sio unatakiwa ujibebishe, useme show show. Wakati mwingine unalembua hata jicho hivi.
Sho sho, sho sho.
Sema nini? Demu unajua nini? Mimi nimekusubiri sana katika lile eneo letu la siri.
Nikaona hauji. Nikasema hiki kidemu vipi? Mbona akiji? Alafu mimi nishakunywa alkasusi. Unajua alkasusi? Unajua alkasusi? Unajua alkasusi? Alkasusi unajua? Ile alkasusi ukinywa ile unakuwa kama vile akina Mandonga. Yaani unakuwa kama vile una nguvu kama zile za ile ya Mandonga ile. Kina Mandonga. Shosho tu. Kibampani nakwambia shosho tu. Wewe unajua kama kwa jana kaza nilikuota. Nilikotaje? Nilikuota ulikuwa kwenye msondo ngoma. Unaambiwa uko pale unakata viuno. Nikasema kumbe anajua kata viuno. Ukainama chini kwa hapa. Ndio. Basi mimi nilivyokuwa nakatika, mimi nilikuwa nacheka. Hii. Anakatika kama lensi. Naambiwa. Sio? Sasa sema nini? Mimi nataka tuwahi tuingie ndani tufanye jambo letu kidogo, afu mimi niondoke zangu kwenye mziki THT. Unajua THT? Au paji THT? THT upaji. Kwa taarifa yako, mimi pale THT ndo mwalimu wa mziki na wafundisha watu masongi. Masongi ya kibongo. Nafundisha watu masongi, akina nani hawa? Akina Barnaba, akina Diamond, akina Alikiba, akina Masantula, akina nani huyu? Huyo huyo mwingine. Sio? Unajua mimi medula ya Bulongaza nilikuwa nafikiria kistaki kidogo, simwambie mtu kwa sababu najua nyinyi mtaaloga wasanii wangu. Sio? Sasa tuingie ndani kidogo tuzungumze, tuchangamshe akili. Alafu mimi nikiondoka nikienda kwenye muziki nitakuimbia songi moja. Sawa? Nipishe mimi niingie kwenye nyumba yangu. Hata kama sijajenga. Ile sababu kwa sababu gani? Nikufumaniwa tu hapa nikitoka speed. Okay? Dada zetu. Sio. Si uje.
Mwanangu, nimekuita hapa tuje tuzungumze. Ninajua una hamu sana ya kutaka kumjua baba yako. Ila sasa kutokana na hali ya maisha yenyewe jinsi tulivyokuwa tunaishi mimi na baba yako, tulitengana. Na baada ya kutengana, ndugu aliamua kumtafutia mke mwingine. Ila baba yako anakupenda sana, anatamani akuone hata leo.
Hata mimi nampenda pia babangu. Yaani natamani hata ningekuwa kama watoto wengine waliolelewa na wazazi wote, na mimi ningefurahi. Ila niliumia ni vile tu sijapata upendo wa baba. Na mimi ningetamani iwe hivyo. Ila ni sawa tu kama imeshatokea kwa hivyo, sina cha kufanya.
Mwanangu, kutokana na muda mrefu niliokaa, sasa nataka nikutambulishe baba yako mpya. Na baba yako ni mtu mmoja ana akili sana. Halafu anafundisha watu kuimba. Akina Diamond, kina Alikiba, kina Mr. Blue na wengine wote ambao huwajui wewe.
Mama. Kwa hiyo anakuja lini?
Mbona una haraka sasa?
Naya, nakusikiliza.
Mwanangu, wala usijali na usiwe na wasiwasi kabisa, babako atakuja.
Naamini atakuwa kama babangu, si ndio hivyo? Naya mama.
Haya mwanangu.
Ole ole ole. Elisho.
We nani?
Elisho.
We nani? Taja jina.
Wewe usiniulize nani nani wakati huko ndani, toka nje bani.
Kutoka hiyo nje.
Nani nyani nyani kasoro mkio.
Nje hiyo kuya kwa kwa mzigo.
Wow. Marehemu mkimbizi upo? Marehemu mtarajiwa upo?
Wewe kaa kimya. Eh? Shida yako nini? Mbona nakija kwa watu tu unapiga kelele?
Mimi sikutegemea kama nitakuona marehemu kwa kweli. Mimi nijua ushaondoko.
Alafu wewe bwana mkubwa wewe snitch sana. Wewe unajifanya kama mimi unanijua sana, umenizoea sana, kumbe tumekutana tu juu kwa juu.
Nakujua sana wakati bila mimi ungefika hapo. Mimi nimekuzindua wewe. Mimi nimekubusto.
Zungumza shida yako, mimi sitaki kuzungumza na watu wa ajabu ajabu, wa hovyo hovyo.
Sasa hizi nikwambie, wewe umeme wewe. Sasa umeme kwa kweli hilo. Mimi nataka nikupe madile. Dili la kupata hela ukatulie, dili la ukwelo. Masuala umeme wewe huwezi, sio design ile umeme kama design ile. Una gloves, una nini? Utakufa vibaya.
Ngoja kana subiri. Hivi wewe, yaani unakuja na kurupuka, amemkuta mtu amekaa, amestay, ana enjoy. Wewe unakuja kumzungumzia mambo ya dili. Hivi unajua mimi nilipotoka? Unajua kwetu?
Sikujui kulitoka wewe umekimbilia kazi ambazo hazikuhusu. Angalia shoti moja tu vifungo vyote hamna.
Unacho nini?
Sasa mimi nataka nikupe dili. Dili ile kuna jamaa moja kuna dili. Lazima tumwekee mikakati mizuri. Au si bwana? Mimi nataka wewe nikuvalishe kama demu. Unavaa nguo ya kike, unavaa dela kila kitu, unapiga lipstick, ile makeup kila kitu. Umeona? Alafu tunatembea mimi na wewe pale. Nakupeleka mpaka guest. Unaona? Alafu pale guest pale mimi najifanya kama pale nakushikashika nakushikashika, alafu nakutoa nguo.
Toa kwanza mkono.
Nakutoa nguo zote. Alafu nakuendelea kukupiga masaji, kushikashika kushikashika na unaona? Yaani kama kwa mbali kama dile hivi yani. Na kutomaso tomaso kama
Ngoja mbona nilika kubaya? Zungumza eh?
alafu baadaye kabisa mimi natoka namwacha yule mtu sasa naingia pale.
Yaani wewe unaniona mizuzu. Yaani unavyozungumza hivyo unaniona mizoba. Sikiliza wewe nikwambie kwa taarifa yako, mimi sio boya. Hizo staili mimi nazijua, hiyo michezo ya kiuni mimi naijua.
Kiuni gani?
Wewe nataka ningie mimi guest unibaki.
Ah, kumbe akili zako zimerudi.
Unaona mimi unadhani mimi sio mtu wa madili?
Ule umeme kweli wewe unaonekana umeponi. Nijua bado unaona umeme na kaja nije nikutie singi huko.
Mchesingi nani msogea.
Ndio bwana.
Hebu niache mbakaji mkubwa.
Ndio wewe.
Toka. Sura yako yenyewe inaogopesha. Toka bana.
Halo.
Halo. Toka. Wewe hiyo kwinyo, wewe kwinyo.
Sasa kunipiga na kiatu ana bahati.
Nyo.
Kalipake unaingilia madili yangu wewe. Unajifanya ingilia madili yangu. Na bahati yako ni. Wewe ungefikiria. Na hilo ungeeleza.
Udugu. Babako mimi si nimemuona katika harakati zangu za kupita picha. Udugu wangu nilivyokuwa nakutafuta wewe, nimefika mpaka pale kwenu sikio getini, nikakuta babako na mama yako. Umeona? Ukimuona huyo mtu mzanii. Ila katika zile stories zilizokuwa wanapiga udugu wangu, ndo nikajua kabisa huyu kweli promoter na huyu ndo alionihadisia ane udugu wangu. Kwamba ndo promoter ambaye atafanyaje? Atatuinua kimziki.
We shoga naye maneno mengi. Umemwona wapi?
Ai, wewe kwa uniamini? Tangu lini udugu wangu usiniamini? Mimi nimemuona alikuwa anaongea na mama yako na siweza kuwa anapiga wao ni za kuhusu muziki. Kwamba yeye ni promoter, anafundisha wasanii wakubwa akina Diamond, akina Zuchu, akina na ana chuo chake. Udugu wangu, sanii hapo ninapokuambia hivi, sio kumuona tu hapo kwenu. Upo na kuonana naye hivi, mimi nishaonana naye ana kwa ana. Na tushapiga story sana. Sasa kwa hiyo kuhusu usanii dada, kuhusu kuimba, kuhusu kudansi, kuwa star, usijali. Upo?
Shoga we.
Kwa hiyo kaa kwa kutulia. Muziki lazima tutoboe.
Shoga. Hey, sasa wewe ulivyomuonaona atatusaidia kweli?
Ai dada, hilo swala kuuliza. Ustar huu coming soon.
Shoga yangu sio coming soon, coming soon.
Si mara moja tu na kunzodoa hivyo ndo nini?
Shoga yangu nisikurekebishe na wewe kizungu unajua lakini
Ndo hata kama.
Dada, yule nilimuona pale ni nani?
Yule ni mtu wangu wa karibu. Alafu vile vile ni promoter. Anafundisha wanamuziki akina Diamond, Alikiba na wengine wote ambao huwajui wewe.
Promoter?
Ndio.
Wewe dada una vituko. Yule anaweza kuwa promoter wa muziki? Alafu naongea tu simple eti akina Diamond, akina Alikiba wewe. Hivi unachukuliaje hawa wasanii? Yule anaweza kuwa promoter yule eti akafundisha muziki wa kina Diamond yule jinsi alivyo. Hivi dada wewe ufahamu wako umetekwa ama?
Mdogo wangu sikiliza nikwambie, alafu huwezi kuamini. Ana hela, ana pesa.
Huwezi kumzania.
Eti ana hela, ana pesa na msuli yule. Vile alivyo ila wewe naye bwana, si umeshikwa. Hivi yule anaweza kuwa promoter? Na lile limsuli jamani, dada wewe, dada wewe yule.
Amini ninachokwambia.
Kabisa.
Ndiyo. Ina maana uamini?
Kwa upande wangu ni ngumu kuamini, ila kwa sababu umesema wewe dada yangu ndio unayemjua, mimi huku ni mgeni, basi siwezi kupinga, nitafanyaje tena?
Hello. Niambie kishoka mwenzangu. Eti kishoka. Professional. Professional mwenzangu wa kusoma vitu. Unacheka. Na wewe unawadanganyaje vipi? Hey, fundi wewe ukitaka kuonekana fundi mkali, vaa uniform. Kama vikoti vyetu hivi reflect hivi. Viko vingi ukivaa unaonekana wewe fundi msomi. Sasa ili kazi kesho vipi kule? Sikuhamishi ili waya ule kwa overlap kule. Sasa mimi bwana mimi si ni gloves. Wewe utapanda juu kwenye waya mkubwa kwa sababu mimi kupanda kwenye nguzo bwana mara nyingi na familia itaki. Wewe utapanda juu, mimi nitakuwa chini. Wewe una gloves. Mimi sina, za kwangu zile zimeliwa na panya, zina vidonda. Juzi juzi nimeshika umeme bwana, nikapigwa shoti. Kesho Basi kwenye shida. Mapemo mapemo. Usisahau nani? Bisibise. Baby bisibiso. Haya. Vipi wako? Vipi? Naona niko napiga madili yangu ya kazi. Wakati mwingine simu za kazi mke wangu ukiongelea chumbani dili linaluka. Dili alikubali. Sijui kwa nini Mungu bwana. Yaani sasa hivi kama una kazi yako dili usiongelee chumbani. Na kama unaongelea chumbani usimame. Ukikaa kitandani tu dili inateleza. Mbona unilaa mke wangu vipo? Wewe unapochezea chezea vidoli vyako. Vidoli unavichezea kama tangawizo. Vidoli vyako kama tangawizo.
Mimi ndo nilivyoona.
Kweli mambo basi mimi nakukumbuka sana. Hata kipindi kile nakutongoza. Na anza kukutongoza ilikuwa nanifanyie vidoli hivi vidoli. Vina goshi, vina hebu goshi. Utavunji mfupi bwana. Utavunji mfupi. Hapo siku moja nilikwenda kutongozo, ulitumu pilipili. Ukaanza kupasu pasu. Asa mimi nakutongoza na pilipili zinanuki, nasema pilipili inanuki wapi? Ukanijibu kwa mahaba, mimi napasua. Nikakuuliza mbona unanipasua pilipili, unataka kuniteka unipake machoni? Ukaniambia maneno yako pointi zinaniingia. Wewe unanichoma hadi kumtima. Vipi mke wangu lakini?
Mume wangu.
Ndio.
Yaani Mungu kuna kitu kinanikeleketa.
Nini tena?
Yaani kinaniuma.
Nini tena? Nini tena?
Kiasi kwamba hata kulala nimeshindwa.
Kitu gani bwana?
Si yule ndugu yake na Elisha.
Nani? Nani?
Sio tulienda kumsaidia juzi aliyopata shuti ya umeme.
Yule fundi kishoka?
Huyo huyo.
Fundi ugoko?
Yule fundi ana king'ang'anizi. Jamani ananing'ang'ania.
Ndio.
Unajua kuning'ang'ania?
Ndio.
Yaani ananing'ang'ania hata ukiwa mbele za watu anakufuata. Mimi namwambia sikutaki.
Anakufuatia yeye nani?
Mimi ananitaka, ananiambia ananifuata, Kisha nifuata namwambia mimi sikutaki.
Jinga yule.
Mimi ni mke wa mtu, niheshimu.
Alafu wewe unakuwa vitu fulani na legezo wewe. Mwambie mimi mke wa mtu sitako. Mimi mke wa mtu sitako. Ndio maana nani anakufuata fato. Wewe mchekecheke tu. Wewe mke wangu sijui mambo yako yakoje bwana. Yaani unakuwa kila siku tunazungumzia fundi yule tu. Fundi gani yule? Na wewe nakutongoza mbele za watu na kubalo. Vipi hajafanikisha lakini?
Yule hata kama hajafanikisha.
Unasemaje wewe? Ongeza sauti.
Hajafanikisha.
Mbona uniongelesha chini chini hapo? Mimi nakuwa na wasiwasi.
Yule hata kama ni
Mbona ni wasiwasi? Amefanikisha hajafanikisha?
Hajafanikisha.
Amefanikisha hajafanikisha?
Hajafanikisha.
Mke wangu lakini hajakushiko. Hajakushiko.
Alinishika yule bwana ana hajanishika, angekuwa hata kama ameshika.
Mjinga nini amekushika nini sasa? Hajakushika wewe. Mimi sipendi ujue, mimi sipendi ujue mambo ya utani. Mimi nakwambia kabisa mimi sipendi ujue. Oh. Wewe ndio unaanza kutoa taarifa kwamba wewe umemwona fundi sijui nini, kumbe unamtaka sijui, mimi sielewi mambo hayo.
Tena umenigeukia mimi. Lakini mume wangu mimi hata yule kaka kwa kweli hapana. Yaani mume wangu mimi nataka umkomeshe yule kaka. Aniache kabisa, aniache.
Kesho twende. Umenisikia? Kesho twende.
Hapo ndo nilikuwa napata.
Umenielewa?
Hapo ndo nilikuwa napata.
Kesho nitamkomesha yule. Yaani wanawake wote walikuwa hapa hawaoni jamani. Eh? Mimi mke wangu nakwambiaje, siku nyingine ukiondoka ukitoka hapa nje nikupake masize. We pisikale mke wangu. Unaona? Nikupake pake masizi kidogo humu kidogo mwili wako nini kama tandi boy.
Hata mimi najua ndo maana hata yule kaka anavyonisumbua hata sikujua, sikuhangaika kwa sababu mimi najua
Unaona? Kesho nikitoka kumchana yule narudi na oili chafu.
unanipaka hivi.
Sasa wewe nifanye nini mke wangu? Usilalamike na kupaka paka kwenye nguo. Au sio? Twenzetu ndani bwana. Mimi kila siku watu wanakutaka kwa mimi. Elisho, bwana hebu nisikilize bwana, mambo mengine serious bwana. Na ninakwambia Elisho, mwelezi yule fundi wako. Ananitafuti mimi nini? Nitakuja nimuumize.
Amekwaje tena?
Au zingine kamshika shemeji yake lidaku. Anamshika kalio bwana. Kweli kamkamati kalio mke wangu mimi, amemkamati kalio, amegalamia nini yeye? Hebu mueleze kwanza.
Mimi mangu tu nimekutana na njiani yule, mimi ile anataka anisogeze kwa mbele, mimi nikaenda kwa nyuma huku nikapitia huku. Nilipopitia kwa nyuma
Sasa usikilize, waelezee vizuri, akusogeze kwa mbele wewe ulikuwa umekaa.
nikutana naye njiani hivi. Sasa mimi ile namtaka
Alikulazimisha kuna nini hivi?
nimekutana tu njiani akataka anikumbatie kwa hivi.
Kwa mbele.
Nikakataa, nikaenda pembeni nikamwambia usiniguse.
Ulikataaje? Ah.
Sasa nilipokutana naye akaniambiaje? Nikamwambia shemeji za saizi, akaniambiaje? Mimi sio shemeji yako. Sitaki.
Kumbe nani? Kumbe nani? Unasikia maneno yake? Eh.
Bado naongea. Akaanza kunitongoza.
Unaoni? Unaoni?
Akaniambia mimi nakupenda wewe, mimi wewe ni mzuri, acha yule anakufubaisha. Akasema eti
Mbavu zake yule.
Ana miaka mingapi huyu?
Kwa na miaka mingapi mimi?
Ana miaka mingapi?
Sasa kama na miaka wewe ya nini miaka yake?
Huyu na yule. Wewe si wamekufahamisha tu wewe?
Ah.
Haujui hata. Muulize huyu vizuri. Walikuwa wapi?
alafu wewe baba nilikuwa nakuvutia pumzi, sasa nimenyamaza kimya kuja hapa. Umenisikia? Huyo ndugu yako kanitongoza, nikamkataa, na nilivyomkataa akanipiga kalio.
Hii
Mimi sijamruhusu.
mama yangu we Elisha, Elisho,
Akanigusia kwa hivi nilichukia. Unaniambia nini? Unaniambia nini? Unamtetea,
Subiri kwanza aelezee tena, ehe.
Elisho, Elisho.
Baada ya hapo tena.
nieleze nini taarifa habari?
Kashika kalio. Kashika kalio ujue. Kashika kalio ujue Elisha. Sawa.
Lakini kumtongoza kwani ni dhambi? Ana umri gani huyu?
Wewe unasema zambe?
Sio dhambi.
Mke wa mtu sumo.
Sheria inaruhusu. Huyu ana miaka ni zaidi ya 18.
Mimi sipendi, unajua Elisha nikwambiaje? Huyu ndugu yako fundi mimi akia Mungu safari na muuzilo. Na nakwambia pahami.
Muue mume wangu, muue.
Huyu kwanza kaza kuchukua madili yangu mimi. Mpaka hivi leo wewe umekuwa sosi ndi wewe. Kuniletea mimi mtu akuniletea matatizo hapa. Sasa ninachokwambia kuanzia leo mitego yangu kama kikwepa yote. Mwisho wa siku ile pale mimi namuoa yeye.
Umoe ndugu yangu mimi na huyu.
Eh. Yeye anakuwa nyumba ndogo, mke wangu nyumba kubwa, namuoa.
Wewe mimi nataka umuue, sio umuoe, muue. Unamwacha nini yule?
Sasa mke wangu si hasira, mimi namuoa yule mke wangu.
Alafu wewe baba koma.
Eh.
Ukoma unajua na nini?
Eh.
Uwe zake tu nikatembea na yule mtu kinyago nimpeleke wapi?
Eh.
Nilikuwa nimekunyamazia tu kimya. Sio kama nakuogopa.
Eh.
Tena mwambie akome.
Akome.
Sikiliza dem. Nataka nikwambie kitu kimoja, okay? Kuanzia leo mimi na wewe ni mke na mume. Mimi na wewe tayari tumeshakula yamini, hatuwezi kuachana. Mimi na wewe ni wakufa na kuzikana. Au sio? Sema sio show, au sio?
Sure.
Sigune, unaguna. Nataka mimi na mchezo hapa.
Sasa kama mimi na yeye ni akufa na kuzikana, kuanzia leo hii ninavyozungumza mimi na wewe, mimi naenda nyumbani kuchukua mabegi yangu na vikorokoro vyangu na kuja kuishi hapa. Hapa kuanzia leo ni kwangu. Ili eneo ni langu, hiki kiwanja ni changu, hii nyumba ni yangu. Na wewe ni mke wangu, okay?
Yaani nyumbani kwangu tena pamekuwa nyumbani kwako.
We, usinijibu. Usinijibu. Usinipinge kabisa. We, sisi mchezo. Unazungumza habari ya nyumbani kwangu, unabeta nyumbani kwako. Kwako hapa. Mimi na wewe tumeshakuwa mwili mmoja. Mimi na wewe tumekula tunda. Tumekula tunda wote. Kwa hiyo tumekuwa mwili mmoja. Kwa hiyo kama mimi na wewe tumekuwa mwili mmoja, kila tunachofanya ni cha kwangu. Mimi si ndo mwanaume? Mwanaume si ndo miliki? Unakuwaje miliki? Unaweza kumiliki nyumba wewe? Una nguvu za kumiliki nyumba? Unaweza kujenga wewe? Unajua ujenzi wa hii nyumba hii wewe? Unajua gharama yake? Unajua hizi bati hizi mimi nimezinunua kwa shilingi ngapi? Yako hii. Nyo. Kwa ka train. Mashavu kama vile umeficha nyama ya sungura. Black second moto kali blue. Nyo. Wewe ni mke wangu, unatakiwa uwe chini yangu. Tena ukinizingua nitakufukuza sasa hivi. Nilete mwanamke mwingine hapa kwangu hapa wewe. Okay? Usinipinge. Usinipinge. We. Nakuona mdomo wako unaanza kukunja, nataka unipinge. Usinipinge. Okay? Yaani ukinipinga nitakufukuza sasa hivi. Ukinipinga nitakufukuza kwangu sasa hivi, kwa sababu mimi ndio faza mjengo. Nikufukuze? Eh? Usinipinge. Juu Mungu. Nyo. Umenielewa? Sema ndio, umenielewa? Usitikise kichwa kama mzimu. Umenielewa?
Ndio.
Ndio hivyo hivyo. Mimi ndio mmeo. Mimi sitaki mchezo. Unaniangalia kwa huzuni, unadhani nitakuhurumia kwenye nyumba yangu mimi hapa? Kwa hiyo mwanao akija sasa, mpenzi, mwambie kuna baba yako yupo, amekuja na atakuja kesho, tutaishi hapa, tutalala wote kitanda kimoja, haijalishi. Ye mwanao huku, we huku, mimi kama baba katikati. Alafu tukilala, sitaki mambo mimi nalala na mke wangu kwenye kitanda kimoja na mwanangu wananilalia mimi na nguo. Mnatakiwa mlale na vikanga tu. Okay? Mimi ndo baba. Wewe na mwanao mtalala na vikanga. Okay? Okay? Sema ndio.
Ndio.
Ndio, naona kama umeingiliwa. Hapa mchezo. Alafu na ndugu yangu mmoja kipara, unamjua? Akija hapa ole wako umfukuze. Ukimfukuza imekula kwako. Okay?
Okay.
Okay. Hata kama unajibu kiuzuni huzuni, ndio tayari nyumba ishakuwa yangu hiyo. Utabadilisha ukweli. Kata nikakushtaki kama mimi unataka kunidhulumu wakati mimi na wewe ni mwili mmoja. Ukienda kushtaki tunagawana. Baadaye sawa? Usonge na ugali, okay?
Unajua nini mpenzi wangu? Mimi nilikuwa siamini kama wewe promoter. Hivi kumbe ndo unafanya kazi ile hapa, unafundisha wasanii wakubwa wakubwa, eh? Oh. Ama kweli sijui kama ningekutana na mtu kama wewe.
Mimi nafundisha mziki sana. Alafu mimi nafundisha mziki watu wakubwa wakubwa. Okay? Alafu mimi ufundishaji wangu wa mziki ni ufundishaji professional. Sio ufundishaji tu wa kubumba bumba. Mimi ndio mwenyewe kwenye swala la kufundisha watu masongi. Na sasa hivi kitu usichokijua, mimi nataka kwenye lebo yangu ile ya THT ile pale ile, nataka nimtoe yule bibie yule Zuhura. Kwa sababu sasa hivi ni jeuri. Anamjeulia yule bwana yule, anamjeulia yule madini yule Zuhura. Akijeulia kile kibwana kimadini kile, anakijeulia. Sasa hivi kile kimadini kikaniambia, sikiliza muungwana ticha, mimi Zuhura ananijeulia, kwa hiyo naomba mtafute mbadala wake.
Alikuja analia, anaambia Mungu nisaidie nini? Nikamwambia no sweat, no sweat. I will be okay, I will be okay. Don't worry, don't worry. Sio? Kwa hiyo ile nafasi yake nataka nikuweke wewe mpenzi wangu mahabuba.
Kwa hiyo mpenzi wangu, na mimi utanitoa kimziki?
Mimi wewe nakutoa kimziki. Unajua kaza nikwambie? Wewe mtoto kama vile Jennifer Lopez. Yaani wewe kama vile Chibaba. Hapa kidogo nimebuga, sio? Wewe kama Chibaba bwana.
Ndo hapo.
Wewe kama nani huyu? Rihanna. Mtoto kama Rihanna, unajua Rihanna? Basi Rihanna kipindi kile namfundisha muziki. We kilikuwa kinalia, yani ukifundisha kidogo tu kinalia, nitatoboa kweli mimi. Naweza nikatoboa kwenye muziki. Nikamwambia Rihanna, sikiliza, mimi nitakupeleka tu Uingereza au Marekani, kwenye muziki wako utatoboa. Akatoa, basi Mungu I love you, kwa sababu mimi nitatoboa, wewe nakupenda sana kuliko kitu chochote. Nikamwambia nyo, mimi na mwanamke ndoto yangu atakuja baadaye. Ndio wewe.
Wote zake naye mume wangu muongo muongo, kwa mimi kweli ndoto yako.
Njoo hapa, wewe ndo ndoto yangu. Eh? Unajua wewe na mimi tunaendana.
Nielewa mume wangu.
Umeelewa eh? Mimi kile kimama kile kilichokuwa umenikuta nacho siku ile, kile sio kimke changu. Kile ni kidemu ambacho kinanitaka. Kile ni piga misele. Eti muungwana nakupenda, nataka uwe mume wangu na mtoto mmoja unielelee, nakuomba sana, ukiniacha roho yangu itauma mimi. Nikamwambia nyo. Una toto kubwa kama hilo, alafu mimi nikulee. Nyo.
So hivyo bwana, mimi mbona nimeongea na Ani yule? Amejua mimi ni Ani rafiki yangu, sawa eh? Kwa sasa nilivyoongea naye yeye akaniambia kwamba babangu mimi ana nini? Anafundisha muziki, ni promoter, naye kama anahadisi. Sasa siku nilipokukuta pale, nikajua sasa kweli cha kweli ndo baba yake. Kwa hiyo yule hauna mahusiano naye yule mama.
Yule mama sina mahusiano naye, na huyo mtoto wake si wani si wani muni, mimi simjui. Unaelewa vizuri? Mimi sijuagi watu wa ovyo ovyo. Tunaona mimi unajua naye. Mimi kama Masai, sisi hela zetu tunaweka humu. Yaani ukifungua hapa, unaweza ngoja ngoja. Ukifungua hapa unaweza kukuta kuna milioni 10 au 20. Nikuonyeshe.
Hamna ya jamani mume wangu, hamna basi.
Wewe auzimii, usikie, usiogope, auzimii. Nakuonyesha.
Hamna basi. Nakuamini, yani sijali.
No, unaniamini unaogopa?
Nakuamini.
Unaogopa ukikutana na vyombo unaweza ukafa. Wa nini ile? Nini ile? Wa unakufa. Asia. Asia, mimi ndio nakupenda. Sasa kwa sababu mimi nina ndoto ya kukutoa wewe. Sawa? Mimi nataka wewe sasa hivi, mimi na wewe tuingie humu kwenye hiki kijumba, sawa? Nataka tufanye jambo letu chapchapu nikushughulikie. Tukitoka hapo naenda kukufundisha masongi. Unakuwa msanii. Unajua ukitoka na msanii kimahusiano ya mahaba na unakuwa na akili ya sanaa. Wewe mfano kama sauti yako inakualuza kaluza, ukitoka na mimi kimapenzi tu kimahaba, tukiwa kama mtu na mpenzi wake, utakuwa na sauti nzuri. Utakuwa na sauti nzuri. Huwezi kuamini, utakuwa na sauti nzuri. Haya sasa.
Kweli kabisa.
Umeona eh? Sasa nikwambie, leta sema kwanza nikushikie. Na kubeba na kuingiza hapo na kushughulikia, tunaenjoy. Kutoka hapo utakuwa umepata akili. Okay?
Humu ndani humu.
Ukitoka na msanii ama mwalimu wa sanaa, na wewe akili yako inakuwa kimziki mziki.
Mume wangu humu ndani.
Usigune, usigune. Unaguna. Unaguna, unaguna hiyo kwio. Unaguna huyo kwio.
Hapa.
Nyo. Maji kama mshirikina. Usigune, alafu usinipinge. Usinipinge, usinipinge. Naona mdomo wako kama nataka kuzungumza kitu hivi cha kunipinga. Usinipinge. Okay? Okay?
Okay na.
Okay mume wangu. Lazima ujibebishe. Sisi wenye hela mapromota hatunaga maneno mengi. Neno letu moja moja. Ngoja nikunyanyue. Mtoto mzito.
Kidogo tu nao.
Haya, panda. Panda. Haya, nipe mkono sio?
Mimi sitaki bwana.
Sasa mimi napandaje hapa?
Sasa upande mwenyewe si mwanamume.
Mwanamume ndio nini? Nitasusa nikiingia huko nitakuwa sikupi.
Hamna bwana, panda mwenyewe. Sasa mimi sina nguvu ndio maana ukanipandisha hapo.
Nitakunyima. Hebu wewe.
Nipe tagi ubavu na kunyuma hiyo kwinyo.
Bwana.
Nipe tagi ubavu. Naondoka na simu yako.
Basi basi nakuomba.
Nipe tagi ubavu. Unaguna? Unadhani ukiniangalia hivyo mimi ndo nitaacha kufanya jambo langu? Mimi ndo msanii wa muziki, mimi ndo nalinga.
Sawa, nimekuelewa. Mimi nataka unitoe tu kimziki.
Sawa, unadhani kimziki watu wanatoka kimchezo mchezo bure bure? Lazima ulipie. Lazima uwe na mtu kimapenzi kama mimi. Unadhani mimi hapo na kuchukua hivi? Unadhani mimi nina shida? Taondoka mimi.
Basi jamani, basi mume wangu, basi.
Unadhani sisi wasanii tuna shida? Mimi sina shida. Unadhani mimi nina shida za ovyo ovyo? Nitakunyima.
Jamani.
Nitakunyima.
Hamna, basi nakuomba lakini.
Nitakunyima eh.
Usifanye hivyo.
Kila mtu analingia cha kwake. Unalingia vipi? Kila mtu analingia cha kwake. Nikunyime.
Jamani nakuomba. Mbona hivyo unanijaribu eti mpenzi wangu?
Nakujaribu hiyo kwio. Nakujaribu hiyo kwio. Basi nakupandisha hapa, okay? Asio. Kitoto eh. Shida zinaponza. Najua unakubali kwa sababu ya shida tu. Lazima uwe mtumwa. Nyo. Usanii mchezo. Usanii mchezo. Ingia huko. Tukushughulikie. Usijishike kiuno. Unaanza kujishika kiuno sasa hivi. Subiri ingie huko. Ah, usilie. Sio unaingia huko unaanza kulia. Umetaka mwenyewe. Ah, twende huko. Mimi sijui kubembeleza. Twende. Nyo. Usilie, usilie. Usilie. We, usilie.
Odi.
Karibu. Karibu.
Sasa hivi dada.
Salama, karibu.
Asante, yaani nimekuta.
Ani hayupo, ametoka kidogo. Sasa sijui ameelekea wapi.
Sawa, maana nilikuwa nimekuja kumuulizia yeye hapa.
Ah, basi sawa, samahani kidogo, naomba nikuulize. Naona unajifunza mambo ya mziki.
Dada, najishughulisha na muziki, naimba, mwanamuziki, modo pia, yaani hivyo. Vitu kibao kibao.
Una uhakika na huyo promoter? Labda ashaga kupeleka studio ukafanya kazi ama?
Ile samani. Awe ya promoter nani ya kuhusu. Msanii wangu mimi na wane wangu na promoter wetu. Tunajishughulisha huko na huko. Sasa kaa hapo tulie. Sisi ndo wadada ambao tunajielewa. Wewe kaa hivyo hivyo.
Basi haya. Nani hayupo?
Haya, nashukuru ndio.
Sasa waifu, mimi nataka nikwambie kitu kimoja kizuri. Kitu ambacho kiko very well. Kiko stable. Kiko standard. Asio. Asio. Sema sie show.
Sho sho.
Sema je, mke wangu wewe mzuri sana. Yaani mke wangu cheupe. Hapo hujakaa msanii. Ukiwa msanii sasa utakuwa kama vile umezaliwa katika nchi za wazungu. Siku ya leo nataka nizungumze kwa ufupi. Siku ile nilipokuambia nitalala kwako, pale kwenye nyumba yako ni kwangu, ukawa na hofu. Nimewaza nikaona sasa usinione labda mimi mwizi au tapeli. Kumbe mimi ni mtu ambaye niko very good, tajiri. Sasa siku ya leo nimeamua kukuleta kwenye mjengo wangu, kwenye my home, my home boy. Umeona hiki kinyumba? Hiki kijumba ni changu. Hapa nataka nijenge sehemu kubwa, niingize gari kule, napo ni kwangu. Na Dar es Salaam mimi hapa nina nyumba karibuni 62. Asio? Na nyumba 62. Asio? Asio? Sema sho sho.
Sho sho mme wangu.
Nyo. Macho kama mchawi. Ukiambiwa asio sho sho. Sio unakaa tu Una nani tu, unajilegeza legeza hapa bila sababu za msingi. Kwa hiyo sasa nimekuleta hapa ili nikutambulishe kama ni kwangu. Kwa hiyo sasa ninachokitaka ukienda kwako pale kachukue hati ya nyumba. Hati yako ya nyumba nipe mimi. Ukishanipa mimi kile kiatu chako cha nyumba, mimi nakimiliki. Nikikimiliki pale nataka nijenge ghorofa. Okay? Okay? Usinipinge. Usinipinge. We, usinipinge. Naona tu mdomo wako unataka kunipinga. We, usitoe ulimi nje. Usitoe ulimi nje. Unatoa ulimi nje kwa ishara ya kunipinga. We. Oh, mtachukua hati yangu ya nyumba nisurudishe, nimuuzie mtu mwingine. Okay? Okay?
Okay, mume wangu.
Unazungusha kichwa, usizungushe kichwa. Unazungusha kichwa kwa ishara ya kusikitika. No. Hati yangu naitaka. Unapumua. Usipumue. Usipumue. Unapumua kwa ishara ya kunipinga. We! Mimi kila kitu kinachofanyika kwenye mwili wa binadamu najua hii ni ishara ya nini. Usipumue. Unakunja mikono. Yo. Kwa hiyo mimi nilichokisema ndio iko. Sitaki kupingwa, sitaki kuangaliwa kwa jicho fulani hivi la kishirikina, sitaki. Ukiwa uko na mimi legeza jicho. Kutokana na nimekwambia unipe hati ya nyumba, sawa, nijenge ghorofa na ushakubali, sawa sawa, na kutokana kwa kuwa umekubali, nataka nikufanye mke wangu uimbe masongi. Maana muziki unaimba nyimbo za kileo. Okay?
Mume wangu, mimi na muziki wapi na wapi?
Wewe na muziki ni hapa na hapa. Wapi na wapi hiyo kwio? Hapa na hapa. Wapi na wapi? Kwanza nataka uimbe muziki ule msendo ngoma. Msendo ngoma mwimbo wa heshima. Unaanza kuimba zile nyimbo za bilinge baiyoyo bilinge ba bilinge baiyoyo bilinge ba. Sijamuona kaka naniu aje hapa aingie kati asijue aone.